Mara ya mwisho Nadia Mukami, mwimbaji wa kike kutokea nchini Kenya, kushirikiana na msanii kutokea hapa Bongo alikuwa ni Marioo kupitia single inaitwa Jipe ambayo ilitoka mwaka 2020. Na sasa kwa mara nyingine anatuthibitishia ujio wa kazi yake ambayo amemshirikisha msanii mwingine kutokea hapa Bongo aitwaye Rayvanny, na amelithibitisha hili kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuweka posti hii ikimuonesha kuwa na Rayvanny kwenye studio session pamoja na producer Motive Didon. Motive Didon ni mmoja kati ya wale watayarishaji wakubwa kimuziki kutokea Kenya ambao wametoa hits kibao za rapper kama Khaligraph Jones, msanii Masauti, Tanasha Donna na wasanii wengine tu wakubwa kutokea pale pale 254. Kwenye hii posti Nadia Mukami akasindikiza na caption isemayo Cooking with Chui, akamtag Rayvanny kisha akaweka emoji za moto, akaitaja lebo ya Rayvanny Next Level Music pamoja na Sevens Creative Hub. Ni lebo ambayo yeye inampush kimuziki, afu kisha akamtag Motive Didon kama producer ama mtayarishaji wa hii kazi ya wawili hawa. So hiki kitu kimeandaliwa huko nchini Kenya ambako Rayvanny alitia maguu kwa ajili ya kusherehekea birthday party pamoja na Raphael Mutua, gavana kutokea pale pale nchini Kenya, ambaye alisherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa kutimiza miaka 51 over the weekend. Connection kati ya wasanii wa Kenya pamoja na wasanii wa Bongo inazidi kuwa kubwa. Tumeona msanii wa kike Jovial hivi majuzi alituletea kazi akiwa na Darasa, lakini kuna kazi nyingine ambayo ni mbichi na inafanya vizuri sana kwa sasa hivi, Otile Brown pamoja na Darasa, single inaitwa KO. Lakini pia Bahati ana kazi yake ambayo bado ni mbichi kutokea kwenye album yake Love Like This, single inaitwa Kiss, na yenyewe pia inafanya vizuri. So hizi ni kazi mbichi ambazo kwa sasa hivi zinafanya vizuri sana kwa Kenya na hata kwa hapa Bongo, ambazo ni ushirikiano wa wasanii wa Kenya pamoja na Tanzania. So ni kitu positive sana upande wa muziki. Wasanii wa Bongo wanaongeza mashabiki na kutengeneza fan base kwa nchini Kenya, lakini pia wasanii wa Kenya wanapata nafasi ya kuongeza fan base kwa kupata mashabiki wa hapa Bongo. Na kitu kingine pia, kwa sasa hivi kumekuwepo na mwinuko mkubwa sana wa wasanii wa kike kutokea Kenya kutafuta collaboration na wasanii wa nje ya Kenya. Kama hivi tunaona sasa hivi Rayvanny anashirikiana na Nadia Mukami, lakini pia tumeona hivi majuzi Jovial kafanya hivyo kwa Darasa. So huenda tukategemea kuona makubwa sana, na kama unavyofahamu Nadia Mukami ni miongoni mwa wale wasanii wa kike ambao anazingatiwa sana kutokana na hits ambazo anazitoa, lakini pia amekuwa na nguvu kubwa sana kutokana na uwezo wa kimuziki alionao. So kaa vizuri, collab kati ya Nadia Mukami pamoja na Rayvanny. Hii hapa ni SNS, Mini Jan Man.